Habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Mambo vipi? Asante sana kwa kutazama video hii. Karibu sana, na nadhani picha hizo tu zitakuwa zimekushtua na unajua nini kinaendelea. Lakini kwa upande mwingine tuwape pole wahusika wa video hiyo, kwa sababu inawezekana hawakuwa na mpango huo. Lakini kwa upande mwingine tujiulize, je, ni nani aliyevujisha? Hayo majibu hatuwezi kuyapata mpaka wao wenyewe watakapofunguka, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimtupia mpira mwenzie. Lakini tukiacha story hiyo na kuzungumziwa sana, kuna watu wamezungumzia story hiyo kwa upande mwingine kabisa. Ukitazama kwenye ile picha utagundua kwamba rumu aliyopo sio rumu ambayo ni ya gharama sana, au ni rumu ambayo ya msanii mkubwa sana kama alivyo BILLNASS. Ni rumu ambayo haijapangika vizuri na ni rumu ambayo mambo yamekaa hovyo hovyo. Na kutokana na picha hiyo kuonyesha jambo kama hilo, watazamaji wengi walioitazama video hile pale wamekuwa wakiongelea sana kuhusiana na rumu ambayo anakaa msanii mkubwa BILLNASS, kwa sababu sasa hivi yuko Dubai na wamekuwa wakipiga hesabu na nyimbo zake hit song kubwa alizozitoa. Wameona haiwezekani, geto lake halifanani na vile anavyovaa. Sasa haifahamiki kwamba lile ni geto la BILLNASS au ni geto la NANDY, lakini obvious tunajua kwamba mwanamke mara nyingi anaenda kwa mwanaume, kwa hiyo lile ni geto la BILLNASS kutokana na kwanza pia wingi wa nguo za kiume. Kwa hiyo watu wengi wameongelea sana kwamba muonekano wa geto lake sio mzuri. Hata hivyo, Nay wa Mitego amejitokeza naye kuposti picha sehemu anayolala, na watu wengine wakasema hiyo ni dhihaka kwa BILLNASS kwamba anamuonyesha ni sehemu gani msanii anatakiwa alale. Lakini pia mabovu hayajaisha kwa wasanii, kwa watazamaji wa video hiyo na kumdiss kwamba BILLNASS ni msanii mkubwa, lakini anakaa sehemu ambayo haiendani na hadhi yake katika muziki, kuzingatia sasa hivi ana hit song kubwa na ameshajenga jina lake kubwa kwa zaidi ya miaka miwili, na ingepaswa kidogo hata video hiyo angeichukua ingekuwa ni sehemu ambayo inavutia kidogo. Usisite kutazama video zinazofuata, lakini pia toa komenti yako kuhusiana na video hii.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.